Humo. Sawa. Sasa kwenye swala lako ni kweli chama kingine cha upinzani kingeshinda ingekuwa sawa tu, Warundi wangeweza kwenda jinsi wanavyoweza kwenda. Sasa tunarudi kwenye swala letu la msingi, jamii nzima ile, Mhutu anamwamini Mtusi? Ni sawa na leo Simba na Yanga paratasa. Yanga angekuwa na mchezaji mzuri namna gani, anakuambia mchezaji gani yule? Hakuna mtu ambaye ameiva kabisa kwa anajitambua kama yeye anaweza kusifia cha mtu mwingine. Atakuwa anaumia moyoni, lakini hawezi kukwambia wewe mzuri. Hata kabla na ndio tatizo la upinzani wetu jema, hata tukiwapa hawa jamaa wanaweza, watakwambia sisi tunaweza, lakini wanajua kabisa hapa shughuli ni ngumu. Hata watu wa nje tukiwaona wanasema hawa hawawezi. Kwa hiyo wala tusimungunye maneno. Tatizo la Burundi linarudi chini kwa vitu hivi. Je, Watusi na Wahutu wanaheshimiana na wanaaminiana? Tukienda kwenye katiba, hivi vitu vinavyotuendesha sasa hivi, je, Wahutu Warundi wanaheshimu katiba yao na wanaiamini katiba yao? Utaona ndio mapungufu alionao Nkurunziza. Haamini kabisa kwamba kuna mtu mwingine anaweza kuja kuiendesha ile Burundi jinsi inavyoweza kwenda, anavyotaka yeye iende. Hawezi kuheshimu ile katiba, na kama anajiamini yeye, maanake hata sisi Warundi wengine wote hawaheshimu, kwamba hawezi kuamini kwamba akiingia Burundi mwingine Burundi itaenda. Kwa hiyo kwanza, ndio maana tulikuwa tunasema tulipaswa kuwapa muda. Yale makubaliano ya Arusha tunaita makubaliano ambayo ni msingi, yalipaswa kutambua jambo hilo, yawape muda. Kuna vitu ambavyo yani huwezi wewe rubani huwezi kutoka kwenye kiti wakati ndege bado haijatulia angani, na wala wauza chai mle ndani ya ndege hiyo, ndege yenu ile mnaogawiana vyakula, hawezi kuanza kugawa chai wakati ndege haijatulia. Sasa sisi tumekwenda kuambia watu badilisheni gia hewani wakati ndege iko bado. Ndio tatizo letu tulilonalo, tulipaswa kutambua hilo jambo. Sasa matokeo yake ndo hayo, tumewapa watu mamlaka makubwa, katiba hawaiheshimu, wao wenyewe hawaaminiani, hawaheshimiani, na kila kitu kimeanza kuparaganyika. Tumerudi kule kwa kuanzia. Kwa hiyo tutakuwa tunaleta tu tulikubaliana hivi, sawa, lakini tulikubaliana nini? Hali iliyoko saizi hapa haituruhusu kwenda hivi. Kwa sababu sisi tuna vitu huwa tunaangalia tunapoangalia mambo kama haya kwamba okay, vitu vinne: uasili, nature; tatu, mbili, malezi; tatu, historia; nne, hali ilivyo. Hali ilivyo Burundi haionyeshi kama watu wanaheshimiana, na hawaheshimiani kwa sababu ya uasili walionao, hawaheshimiani kwa sababu ya malezi walionao, hawaheshimiani kwa sababu ya historia iliyopo. Sasa lazima tukubaliane na hayo mambo. Na sasa hivi dunia nzima tuna mambo ambayo yanatusikitisha kwamba siku zote kunapotokea matatizo watu tunakimbilia uchaguzi, uchaguzi, uchaguzi. Angalia hata Burundi, ile kipindi cha kwanza ambacho Nkurunziza alipigia kelele, haikuwezekana kuitisha uchaguzi Burundi. Na kimsingi hakuna uchaguzi umetufanyika Burundi wa kweli baada ya makubaliano ya Arusha, kwa sababu ule wa kwanza ambao Nkurunziza alipigwa na wabunge haukuweza kufanyika kwa sababu hakuna amani. Wa pili wapinzani walijitoa, watatu wamepinzani wamejitoa. Sasa kuna kitu gani kimetokea pale? Kwa hiyo hata ile kitu tunayoita uchaguzi ni kilimacho tu, kwa sababu watu wengine hawaamini hata hiyo kwenda kupiga kura hawaamini.
Atanas. Shida ya Burundi ni uchaguzi au
Shida ya Burundi ni kutoheshimu kile walichokubaliana, kwa sababu upinzani unaotoka mle hauko upande mmoja, na tafsiri mimi sikubaliani kwamba kama wangeingia wapinzani, hapana. Shida ya Burundi inaanzia hata kwenye chama chenyewe, kwamba wewe mwenzetu tulishakubaliana ni vipindi viwili. Chama cha Nkurunziza sio Nkurunziza peke yake tu kwamba ndo yeye anayetakiwa kugombea pale.
Hata mle mle ndani kuna watu ambao wanasema huyu vipindi vyake vilikuwa ni viwili. Kuna watu walikuwa wanajipanga na yeye, wengine aliwaona mapema, akina Hussein Rajabu, umeona, wakaanza kudhibitiana huko. Kwa hiyo ishu ya kule sio swala la uchaguzi, ni swala la mtu mmoja kusema mimi naenda vipindi zaidi ya pale. Ndio tatizo ninaloliona. Sio kwamba sasa wapewe chama cha upinzani, hapana. Ina maana kama ungefanyika uchaguzi huru kwamba huyu hayupo, Nkurunziza hayupo, nina imani labda kingerudi chama cha Nkurunziza, lakini sio Nkurunziza. Pale shida mimi naona
Kwa hiyo hapa shida sio CNDD-FDD, shida ni Nkurunziza.
kuzidisha pale. Ndio.
Kama mtu mwingine angeweza kutoka ndani ya chama.
Angeweza, yes, anayekubalika na chama chote. Sasa wakaingia na hawa wapinzani wakaingia kwamba tunashindana na mtu ambaye wanafuata kabisa.
Unavyozifahamu siasa za Burundi, unafikiri Nkurunziza alikuwa akubaliki ndani ya chama cha CNDD-FDD?
Viongozi wamemfuata wakamwambia sisi tungekushauri usigombee, lakini kwa sababu yeye ni mwenyekiti, yeye ni amiri jeshi mkuu, kuna na watu ambao wanahisi kabisa kwamba akitoka na sisi nafasi tulizonazo zinapotea, ambaye ndicho kinachotokea. Kwa hiyo unaweza ukakuta saa nyingine hata sio kiongozi mkubwa, kuna watu ambao wanahisi kwamba huyu akitoka na sisi nafasi zetu haziko vizuri. Ni sawa na mfano tu wa Laurent Gbagbo waliokuwa na mshauri kwamba mzee, nchi yote iko upande wako. Lakini pia tumeona kabisa na hali halisi hata kwenye kampeni ilivyokuwa kwamba huyu anaenda ni kwa sababu ya, lakini pia mpaka kuja na idea kwamba wapindua hiyo serikali yake majenerali zaidi ya 10, sio jambo dogo, sio jambo dogo. Na jana kesi zimeanza kusikilizwa tena, zinasikilizwa nchini humo humo kwa utawala huo huo. Jambo la Burundi sio la kufikiria hivi hivi, linahitaji tulifikirie kwa kina zaidi, lakini pia kwa sababu kuna watu ambao wameshakufa na ukiangalia mkataba wa Afrika Mashariki, hii jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, kitu kinachopewa nafasi kubwa ni uhai wa raia wake. Sasa sijui, bahati nzuri sisi ni wenyekiti Tanzania, huo uhai unaopotea wa Wanyarwanda huko, na kwa taarifa nimesikia ni kama 400 wameshafariki. Sasa kama watu kiasi hicho wameshafariki, sio jambo dogo, sio jambo dogo. Na wanapoumizwa, kuna mtu anapofariki ni chuki inaendelea kuongezeka. Mr. Bitule amesema tuiangalie chini huko. Hao watu 400 wanatoka kwenye familia za watu. Nimesikia Umoja wa Ulaya wanasema leo wako tayari, leo wametamka kwamba wako tayari waisaidie Uganda iongeze kasi kutatua mgogoro. Watu wanakufa, hali sio, hali ni tete pale. Kwa hiyo lakini yote hiyo ni mtu mmoja ambaye ameamua kuvunja kile walichokubaliana, na kile walichokubaliana kilikuwa kinaenda kuwapeleka, ndio maana wote walikubaliana.
Basi nitakuja kwako Yusufu, bila shaka mambo yamekaa barabara sasa, mnaweza kuendelea hapo na Dr. Ayubu Lioba, kwa maana tulimkatisha wakati akizungumza, lakini basi ni bila shaka mambo yamekaa sawa. Yusuf, unaweza kuchukua mjadala huu kuanzia hivi sasa angalau kwa muda mchache, nami nitakuja kuhitimisha hapa Mwanza.
Mwenzangu Leonard Boniface Mapuli, lakini niombe radhi kwa niaba ya wenzangu wote kwa hapa Dar es Salaam kwa matangazo katika kwa upande wa huku, kutokana tuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini Mwenyezi Mungu anajalia, tunaendelea na mjadala sasa, na wenzetu huko Mwanza wameweza kutusaidia kutusogezea mjadala mpaka ulipofikia, na sisi tunapokelea hapo na kuendelea mbele.